Child Mariado at this school for better education and for the better future.
Kwa haya maji hayakauki, si ndio? Muda wote yapo. Hii shule yenu ina mazingira mazuri sana bana. Mimi ndo maana unaipenda eh? Haya, hii ni shule ya Mariado ikiwa na mto ambao haukauki maji. Huku kwingine unaweza ukakuta mazingira ni makavu sana, lakini maji yapo muda wote, na eneo ni kubwa sana kama ambavyo umeona katika ile video ya kwanza. Eneo hili lina kilomita takribani 16. Sasa nitakupitisha katika eneo la bwalo kwa ajili ya chakula. Hapa hili ni jiko. Watu ambao wamesoma katika shule hii zamani ikiitwa Mukidoma, nadhani watakuwa wanakumbuka, haijabadilika sana in terms ya miundombinu. Sasa hapa wamefunga, kwa hiyo siwezi kuingia jikoni. Na hapa kuna store. Ni shule kongwe, shule nzuri sana kusema kweli, kwa watu ambao wanahitaji kufanya investment nzuri, hii shule ni eneo zuri sana. Hili jengo ni kwa ajili ya bwalo, na hapa kulikuwa na chumba ambacho kama kukiwa na wageni wamefika wanaweza wakaandaliwa hapa. Huu mlango unatokea huko dining ama bwalo. Kwa hiyo hapa kama kukiwa na wageni ambao unahitaji waweze kupata chakula pembeni, wangeweza kutengewa hapa. Sasa ngoja twende huko kwenye bwalo tuone kwenye kukoje. Na hili ndio bwalo letu. Wanafunzi wako hapo wanafanya mtihani. So hili ni jiko. Hizi ndio sehemu ambapo wanaweka kwa ajili ya kusevia chakula. Na hii sehemu ni kwa ajili ya kunawia. Kuna masinki mengi tu ya kutosha kama unavyoona. Naam. Kwa hiyo bwalo letu ni kubwa kubwa sana. Ya, na leo kwa hapo ukiangalia hao ni wanafunzi wa kidato cha 4 wakiwa wanafanya mtihani. Wanajiandaa kwa ajili ya elimu yao ya kumaliza sekondari, na wako na mwalimu wao akiwa makini kabisa anafuatilia. Ya, tuwaache waendelee na mtihani, wasije wakafeli wakasema walichanganywa. Wenyewe wanatabasamu. Sasa tutapita huku. Wameconcentrate kweli kweli unavyoona. Hili jengo lilikuwa linaitwa Jumba la Uhai. Huku tunakoingia ndio kwenye hostel. Hizi ni hosteli za wasichana. Na zenyewe ni kubwa kweli, vyumba vingi. Sasa sijajua kama watakuwa huku, kuna watoto wanaishi. Na naporekodi hivi leo ni Jumapili, sijajua kama watoto wapo. Hodi hodi. Hamjambo watoto? Hey, mmelala mchana?
We are sleeping.
Ha? Hey, naona hivi mtoto ndo kimelala.
My name is Husna.
Your name is?
My name is Husna.
Huh.
We are sleeping in afternoon.
In the afternoon you just come and sleep here?
Yes. My name is Eliza. My name is Eliza. I sleep in the morning and evening and afternoon.
And
Sandy me! Sandy me! My name is Blandina. I sleep well. I sleep morning, evening, and afternoon.
What time do you get to study if you sleep morning, evening, afternoon?
Goodbye.
You don't go to class?
I know I go, but I know, but I Sunday.
There's a time. What are you knowing?
Hmm?
Teacher does.
Okay.
I study. Goodbye. I am Nina. I am in class 2. I sleep in morning and afternoon on Sunday and Saturday.
Hey.
My name is
Okay. Hey, your name?
Catherine. My name is Catherine. I am liking to sleep in Sunday afternoon and reading in other days.
Okay, so ndo kama hivyo unaona watoto wameambiwa waje kupumzika mchana, kwa hiyo wamelala. Lakini haya ndio unavyoyaona mabweni ni mengi.
My name is Eliza. I like to sleep.
Okay. Watoto wanasema wanapenda kulala. Yeah, so you can see all of this. Jengo hili lote hamna watoto. Hamna watoto huku. So hizi ni toilet za ndani ya jengo, lakini kuna nyingine huko nje kama unavyoona mazingira.
It is all picture.
Our lovely school, we are happy for you. We are so proud to be at Mariado Swahili Ladies Board. You are welcome. Mariado is for all who are really need to be.
You stop No! No problem.
Clarissa!
Clarissa!
Wewe rusha.